Vipi, mnafahamiana?
Hamna tena. Unajua vijana wa sasa hivi wanaogopa sana swala la ndoa. Ikitokea kijana mwenzangu kama wewe umefanya maamuzi ya ndoa mapema, hongera sana kweli.
Hamna shehe, unajua tunasema ni kutokujitambua kwa vijana. Unajua watu wanapata kuoa, tunasema mafanikio yanakuja kwa uharaka, riziki zinafunguka, mambo yanaenda. Mke wangu huyu ndio shehe ambaye tuliongea kuwa atakuja kwa ajili ya kufanya dua. Vipi, mbona kama uko sawa?
Hamna, nilikuwa nimelala, kwa hiyo bado nina mawazo ya usingizi.
Okay, sawa basi, pata kumsalimia kidogo shehe, maana naona kaa mbali sana.
Naitwa Sasha.
Naitwa Mtundu.
Sasa shehe, kwa hiyo ile jambo letu tutaanza lini?
Tuanze tu kesho inshallah.
Kesho inshallah. Ya, naona pia itakuwa ni sahihi kwa sababu najua pia uchovu umekutawala. Okay, basi hivyo Mama Nei, naomba ukamwandalie maji, pia umwandalie sehemu ya kulala, pia bila kusahau sotojo fulani hivi apate kula shehe na apate kupumzika kwa wakati. Na
Sasa ngoja niende nikamwandalie.
Moyo wangu navuja damu nisipo.
haya ndugu yangu, kuwa huru kabisa, kuwa na amani. Patakapokuwa na changamoto lolote tupate kujulishana. Jisikie upo nyumbani, mambo mengine pia nayo na naamini Allah atafanya pesa. Okay, inshallah.
Oya Pengo. Vipi mwanangu, mbona dogo mwenyewe afiki? Muda unaenda bwana, jua kali mnanichomesha tu hapa. Basi poa poa, fanya hivyo. Poa. Wewe ndo Dogila?
Wapengo, muda unazidi kwenda ujue, alafu dogo mpaka dakika hii hapa hajatokea.
Dogo kashafika huko.
Mzigo hapa.
Naomba nikague.
Uko fresh. Poa poa. Fresh. Poa poa. Halo, nimepita mtaani kwenu huku. Dogo mwenyewe ni mlemavu. Hakikisheni huo mzigo mnaupata. Poa poa.
Hello?
Wewe basi sielewi. Wewe sio mtu wa mwanao ndo aje tufanye kazi. Sisi tushamaliza kazi kitambo mzee. Poa. Tunafua dogo anakamata.
Kivipi?
Subiri kwa kufanya naye kazi sio huyo. Tumeita polisi atukamate mzee.
Sasa hii ni ya kwangu mimi na wewe. Hii biashara yaani inaharibika vipi mwanangu?
Ado, hilo tujadili baadaye. Tumuokoe kwanza dogo yupo hatarini. Ana mzigo wetu.
Cheki basi chapu. Ah. Shakuwa kimavi hichi mwanangu.
Wadokea. Badilisha njia. Akisha mzigo anafika salama. Kuwa makini, mzigo mkubwa huo. Acha pepe.
Nahitaji kuelekea mkoani. Bi mkubwa ananihitaji.
Sawa, haina shida, unaweza ukaenda, lakini naomba nikumbushe kitu pale. Sisi hatufahamiki na kitu chochote kile, wala tutambulike tunaenda wapi wala tunatokea wapi. Kwa hiyo chonde chonde, ndugu yangu, nakuomba huko unakoelekea usije ukafanya kitu chochote kile, kwa sababu mimi niko mbali, nitashindwa kukusaidia.
Haina shida, niamini, naenda nyumbani, siwezi nikaleta usela. Lakini hata hivyo nahitaji mapumziko kidogo, maana ile shughuli ya Luanda sio poa.
Na tumshukuru tu Mwenyezi Mungu tumerudi salama, japokuwa tumepoteza ndugu zetu wengi, lakini kikubwa tumerudi salama, basi kazi itaendelea. Vipi, unaondoka muda gani?
Ah, ndugu yangu, haina kuweka muda huu.
Okay. No stress ndugu yangu.
Haina shida, zingatia mwanangu, kauli mbiu yetu ile ile, no love.
No stress.
Appreciate.
Pamoja.
Wewe na shuka umefua?
Shuka lipi? Maana mimi nafua mashuka yote ya jana.
Aya. Wewe nikakwambia. Si ungeniuliza?
Tangu lini?
Ushazingua tayari. Ungeniuliza.
Mwanaume unagubu wewe. Mimi nakufulia lakini hauna hata shukrani. Alafu nakasirika. Guru, najua ni wewe.
Naomba unisamehe sana. Ukweli nilipitia mambo magumu sana, ndio maana imenipelekea mimi nifanye maamuzi haya. Sawa, nilikutelekeza, lakini pia na wewe ulinifanyia mambo mabaya, ndio maana nikaamua tu niolewe. Mimi ni mke wa mtu sasa.
Nalijua hilo na nilishakusamehe, ila kwa sasa sihitaji mazoea yoyote na wewe. Naomba ufanye kama hatujuani na uniheshimu.
Wewe.
Hapana ujinga. Huku nakuelekea sasa unavuka mipaka. Naomba nikuweke wazi kwa kitu kimoja. Yule unayemjua ameshafariki. Naitwa Ustazi Mtemi.
Ah. Mbona Ustazi Mtundu? Bili, mimi wewe nakujua. Hauwezi kuwa shehe. Yaani hata siku moja hauwezi kuwa shehe. Yaani wewe ndio ule ule Bili wetu mkamiaji. Kwanza nimekumisi. Mama. Abe mwanangu. Katuni imeisha. Haya, nakuja kuwekea.
Natamani nipate lako penzi, natamani niwe wako mpenzi.
Na wewe.
Ah, sikilizeni, ngoja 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 kwanza. Nini shida?
Huyu ndo kaanzisha.
Wewe unaniweza mimi wewe?
Ngoja ngoja ngoja. Wait. Shida nini? Eh? Sikilizeni. Sawa? Eh? Kugombana sio solution. Sijui mnanielewa vizuri. Solution ni kusikiliza na kuelewa kile ambacho mimi nimewaambia. Sawa? Kaeni chini, tafakarini, eleweni kwamba nimewaambia hicho kitu kwa sababu gani. Unajua yule ni mke wangu, eh? Na yote ameongea yeye. Kwa sababu muda mwingi pia yeye anashika simu yangu. Kwa hiyo sipendi nikosane naye kwa sababu ya vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wangu. Na nyie ndio watu husika ambao mnaweza kuteketeza au kutengeneza kile ambacho mimi nakihitaji kwa sasa hivi. Please, naomba simu za usiku zife. Naomba message za usiku zife. Please. Sio tumeelewana?
Tumekuelewa. Ila sasa na wewe usijisahau. Simu tutakupigia mchana, sio usiku tena. Lakini usijisahau kama sisi ndo mabosi zako. Sisi ndo tunakuweka mjini. Si unataka sapa? Tulie.
Alafu uongeze kula, maana huna spidi kitandani.
Spidi inapungua kwako tu shoga yangu. Kwangu mimi na kiwasha hata.
Au umesikia kazi hiyo? Sikiliza nikwambie kitu, sawa? Ishu kubwa unayotakiwa uielewe kwa sasa hivi, muandae mwanaume. Sawa? Mwanaume ukimshughulisha na yeye pia anashughulika. Ila usipojishughulisha hawezi kushughulika. Kwa sababu tunapenda mechi ambazo zinaenda na sisi. We can be the same. Sijui unanielewa vizuri? Nahisi tumeelewana.
Tunaelewana.
Simu za usiku ziishe na message kwa msisitizo na kwa herufi kubwa. Please. Ongea na mwenzako.
Msemaji mkuu hapa. Bibi, kama mchezo huwezi, achana nao. Afu wewe.
Uniite mpenzi, natamani maana kujizuia siwezi, natamani nashindwa kujizuia, hisia zimenizidia.
Tangia kule na kuita mama mtu anifanya unisikia au vipi? Kwani shida nini au umenisahau?
Koma wewe.
Unanielewa? Yaani koma na ukomae. Mimi sio mtu wako wewe. Unanielewa? Mamtu. Mamtu hiyo vipi?
Mtu. Au yani sikuelewi. Unajua nini? Utamu ulionigia siku ile umenichanganya sana. Umefanya mpaka leo nimebadilika, nimenyoa. Mwana kwenye nilikuwa naelekea kwa fundi kuseti viatu, leo nimekuwa napita njiani nikasema ngoja nimwahi mama mtu yule pale. Sasa hivi nataka nibadilike niwe msela safi, si unaelewa ile? Kama ingependeza ungekuwa princess, mimi ningekuwa prince, unaonaje?
Sikiliza nikwambie mkaka. Mimi siku ile sio kama nilikufuata kwa mapenzi wala nini. Hapana. Ni kwamba tu ni vile nilikuwa nimezidiwa. Hamu zangu nilikuwa sijui pa kuzipeleka. Nilivyokuona hayo ndugu yangu nikasema kwa siku moja unanifaa. Na ndio maana nikaja tukafanya tulichokifanya. Na ndio maana mimi ukanipa nilichokitaka na mimi nikakupa ulichokitaka. Kwa mimi na wewe tumeshamalizana. Hamna mjadala.
Sasa kwa mfano nisipokuacha hivi.
Oya, mimi sasa hivi ni mke wa mtu. Sasa kama unataka kufa, endelea kunifuatafuta. Jinga wewe.
Shega hapo yenyewe.
Shikamoo mama.
Habari za shule?
Nzuri.
Hii barua ya nini tena?
Mimi sijui, tumepewa tu shule.
Haya, sawa. Helen!
Be,
Hivi wewe nimekupeleka shule ukasome au ukacheze?
kusoma mama.
Sema ukweli, barua kakupa nani?
Mwalimu.
Nenda ukale. Chakula tumekiona lakini.
Ndiyo, ila naenda kuoga kwanza, nitakula baadaye.
Haya mwanangu. Ina maana mwalimu wake anamtongoza au mimi ndo sijaelewa? Ngoja nitafuatilia vizuri. Basi nitaenda huko huko.
Kaka, mbona kila siku unarudi nyumbani kama mzimu? Hautoi taarifa, hufanyi chochote. Yaani unatokea tu. Ona sasa. Tunatishana bana.
Mara ngapi nimekukataza kutembea na funguo nyumbani? Siku utakuja kupoteza hiyo funguo, utakuja kunieleza vizuri, maana kila siku nakwambia hutaki kunielewa.
Kwanza shikamoo kaka.
Marahaba. Vipi? Shemeji amepata kazi?
Kaka, ndio tuongee juu juu kama hivi. Tuongee basi hata ndani tukaongee vizuri.
Hamna. Mimi bado sijarudi. Nimekuja tu mara moja kwa check nini, nataka nirudi tena, kuna mambo nataka nikaeke sawa. Kwa hiyo nitarudi baadaye au kesho.
Kwa unajikutaga unakaza mwenyewe. Unajikutaga kidume. Sasa mbona modiana na demu wako mbovu mbovu kama nini?
Hivi unajua unaongea na nani?
Samahani kaka, lakini ukweli ndio huo. Demu wako ile mbovu.
Ulishawahi kujiuliza kwa nini mume anakuchiti hali ya kuwa wewe upo?
Hapana.
Sikiza nikwambie. Ukiachana na tamaa, kuna kitu kimejificha ndani yake. Kaa vizuri na mumeo utajua vitu vingi sana kuhusu wanaume. Sawa? Wewe bado mdogo.
Kila kitu tulichokifanya hapo nyuma kweli. Ananiachia mimi maisha. Ni bora hata ningemsikilizaga mama yangu. Alikuwa ananiambia kabisa wanaume waongo. Alinilaghai akanitumia.
Hata ukilia machozi ya damu haitakusaidia kubadilisha matokeo. Kila kitu kinatokea kwa sababu. Kwa hiyo hata hili lina sababu, na ndio maana imekuwa hivi. Ila tu nikuombe kitu, kaa mbali na mimi.
Nawezaje kukaa mbali na wewe? Ndio. Ina maana unipendi tena?
Sio rahisi hivyo. Mimi bado nakupenda sana,
Sasa kwa nini unaniambia nikae mbali na wewe?
kwa sababu wewe tayari ni mke wa mtu.
Kila mtu. Naomba unionyeshe sehemu ambayo kwenye mwili wangu au alama yoyote kwenye mwili wangu inayoonyesha kuwa mimi mke wa mtu. Billy, uliniambia unanipenda, nikusaidie. Ukaniambia moyo wako unadunda sana, nikuhurumie. Yako wapi maneno mazuri ulikuwa unaniambia, eh? Yako wapi? Mbona unapenda kunitesa tu?
Hivi kati yangu mimi na nani anamtesa mwenzie? Nimeondoka tu narudi nakukuta umeolewa. Tena umeolewa na mwanaume mwingine na sio mimi. Sasha, naomba unisikize kwa makini. Billy ameshafariki. Ni mke wa Ustazi Mtanga.
Billy, nilikubali kwa sababu nilihofia kudhalilika. Alafu uliondoka aliyakuwa unajua kabisa wewe ndo furaha yangu. Kwa nini?
Sasa usichelewe hapo ni nini? Mimi sitaki matatizo na mtu. Wewe ushakuwa mke wa mtu. Au mpaka nikwambie sikupendwa?
Alafu Billy, usijifanye umevurugwa sawa. Mimi mwenyewe nimevurugwa vile vile. Lione kwanza. Unasikia raha tu kuumiza moyo wangu. Unajikuta nani labda? Sijaolewa kwa kupenda. Niliolewa tu kuficha aibu yangu. Uliniacha na ujauzito.
Yuko wapi mwanangu? No, Sasha. Usiniambie amefariki mwanangu. Ah, ni kweli. Umefanana sana bibi yako. Anaitwa nani mwanangu?
Lei.
Mshikaji anajua kama sio mwanangu.
Ajui, na ndio maana nilifanya haraka haraka niolewe naye.
Yule sio mwanangu.
Bibi, una matatizo gani wewe? Sio mwanao vipi yani?
Niomba utambue mtoto anaitwa nani.
Yaani si ukoje?
Na usije ukamwambia kama mimi ndo baba yako. Maana nazidi kuelewa na huyu jamaa.
We Billy.
Kama kweli unanipenda basi niache niende.